Karibu sana Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia kwa hapa, la lengo likiwa ni kuweza kukuhabarisha na uweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho kinaendelea duniani, na nazo taarifa kuhusiana na mashine ya Yanga kutokea nchini Afrika ya Kusini, ambaye taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyo kutoka Afrika ya Kusini anatua kwenye ardhi ya Bongo, na uongozi wa Yanga ambao umeweza kuweza kuthibitisha kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na taarifa hiyo. Sasa nimeifuatilia ili kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea au ni kipi ambacho kinafanyika katika kikosi hicho cha Yanga, na nimekuja hapa sasa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Nikukaribisha kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi nikwambie karibu sana, lakini jiunge kwa kusubscribe. Ila kama tayari wewe ni mwanafamilia, maanake ni kwamba mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV, basi nikwambie asante. Tuendelee kuwa pamoja kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram, itakuwa pia ni mpango mzima huko, na utaendelea kuweza kufahamishwa mengi zaidi ya kimichezo. Lakini unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo hilo la Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva na itakuwa ni mpango. Sasa taarifa zipo nyingi, lakini kwa hivi sasa ni taarifa kuhusiana na kikosi cha Yanga. Unafahamu kuhusiana na Carlos Fernandez, amzungumzia Carlinhos ambaye anatajwa kwamba majeraha kwa hivi sasa yanamsumbua na ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekosekana kwenye michezo kadhaa baada ya yeye kuweza kupata majeraha. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo ni kwamba nyota huyo bado anaendelea kuweza kuuguza majeraha yake, na atakapokuwa yuko fiti basi tutamshuhudia ama atamwona kwenye kikosi hicho cha Yanga akiendelea kuweza kufanya vitu vyake. Carlos Fernandez Carlinhos ambaye amesajiliwa na Yanga kwenye dirisha hili, kwenye dirisha kubwa lililopita, ameisaidia Yanga kupachika mabao mawili na kuweza kuhusika katika mabao mawili. Sasa wakati Carlinhos akiwa yupo nje kwa majeraha, nyota mwingine wa kikosi cha Yanga anatarajiwa kuweza kutua katika ardhi ya Tanzania ama ardhi ya Bongo akitokea nchini Afrika ya Kusini, kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo au taarifa ambazo Voice Kitaa TV tumeweza kuweza kuzipata, na taarifa hizi ambazo zimeweza kuweza kuthibitishwa wazi kabisa na uongozi wa kikosi hicho cha Yanga ambao wamesema kuwa hali ya nyota wao, na mzungumzia Balama Mapinduzi, kwa sasa anaendelea vizuri na muda wowote kuanzia hivi sasa anaweza kurejea kwenye ardhi ya Tanzania ama kuweza kurejea Bongo. Nyota huyo ambaye anakumbukwa kutokana na kwanza kuweka mzani sawa kwenye ile dabi ya Dar wakati alipofungana na Simba mabao 2-2. Unakumbuka lile shuti ambalo alimtungua Aishi Salum Manula, lile bao la nje ya 18. Nafikiri kumbukumbu zitakuwa ziko vizuri. Kwa msimu uliopita ilikuwa ni 19 20, lakini msimu wa 2021 hadi hivi sasa amekuwa nje mpaka wakati huu ambapo tunazungumza, na ligi imeshakwisha kuweza kuchezeka michezo 17 ambayo Yanga wao tayari wameshakwisha kuicheza. Kutokana na kutibu majeraha yake ili aweze kuwa fiti, ndiyo sababu ambayo imemfanya Balama kukosekana kwenye kikosi hicho cha Yanga. Sasa uongozi wa Yanga ulifikia uamuzi wa kuweza kumpeleka Afrika ya Kusini majuma kadhaa hivi yaliyopita kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu kutokana na kuvunjika mguu tangu msimu uliopita alipokuwa mazoezini, wakati mchezaji huyo alipokuwa akifanya mazoezi na wachezaji wenzake. Taarifa imethibitishwa na makamu mwenyekiti wa Yanga, namzungumzia Bwana Fredrick Mwakalebela, ambaye amesema kuwa tayari kiungo huyo anaendelea vyema na matibabu na wiki ijayo anatarajiwa kuweza kurudi hapa kwenye ardhi ya Tanzania ama kuweza kurejea nchini Tanzania. Na mnukuu hapa Mwakalebela anasema hivi: Mapinduzi anaendelea vizuri. Tumewasiliana na madaktari wake, wamesema kuwa anaendelea vyema na tayari ameshafanyiwa upasuaji.
Wiki ijayo anatarajia kuweza kurejea nchini. Ndiyo kauli ambayo ameitoa Bwana Fredrick au Fred Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, kuhusiana na taarifa zinazomhusu Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye msimu tangu umeanza huu wa 2021 hatujamshuhudia uwanjani akisakata kabumbu akiwa na kikosi hicho cha Yanga. Na kama ambavyo nimekueleza juma kama moja na nusu hivi au majuma mawili yaliyopita, ilitolewa taarifa kuhusiana na Balama Mapinduzi kuweza kusafirishwa kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi, ili pia aweze kuweza kurejea, na amekosekana kwa muda mrefu licha ya kwamba kwenye msimu uliomalizika aliweza kuweza kuisaidia Yanga ilifanikiwa kumaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo taarifa njema ni hizo. Na kama ambavyo nilikujuza kuhusiana na yeye kwenda Afrika ya Kusini, ndivyo ambavyo nimeamua pia kuweza kufanya kuifuatilia taarifa hii na kuhusiana na kurejea au ujio wa mchezaji huyo ama nyota huyo wa kikosi cha Yanga ambaye yupo kwa ajili ya matibabu kule nchini Afrika ya Kusini. Vipi nafasi ya Balama unaiona hata atakapokuwa ameshakwisha kurejea au nafasi yake imeshakwisha kuweza kuzibwa vyema na baadhi ya wachezaji ambao wapo hivi sasa? Na taarifa zilizopo, majeruhi ni wachache katika kikosi cha Yanga ukimzungumzia Balama Mapinduzi, lakini pia yupo Carlos Fernandez Carlinhos ambaye pia majeraha yake ni kama majuma mawili sasa yamepita, anaendelea kuweza kuuguza na bado sijapokea taarifa nyingine mpya kuhusiana na Carlinhos ama inayomhusu Carlinhos, lakini nitakapokuwa nimeipata basi nitakufahamisha na naahidi kuweza kuendelea kufuatilia kuhusiana na hilo. Big up sana kwa Omari Hamadu Metisha. Haya bwana, huyu jina lake bwana nafikiri ni Omari Hamad, Omari Hamad, lakini sasa jinsi ambavyo jina lake limeandikwa limeunganishwa sana. Big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Lameck Sita, ameitakia Yanga kila lenye heri. Nafahamu Yanga hawarudi tena jijini hapa Dar es Salaam na wataendelea kuweza kubakia pale jijini Mbeya kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao utapigwa katika uwanja nafikiri ni wa Nelson Mandela. Ndio, ni Nelson Mandela Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, ambapo Yanga watakuwa wageni mbele ya Tanzania Prisons. Ukisikia Tanzania Prisons unakumbuka kitu gani? Moja kwa moja inakuja yale matokeo ya Simba ambayo aliweza kuweza kuyapata mbele ya Tanzania Prisons. Na unafahamu kwamba nafikiri ndio utakuwa mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili kwenye msimu huu wa 2021. Zaruna Mwanajimbo, unasemaje kuhusiana na mchezo utakaofuata wa Yanga atakuwa wageni mbele ya Tanzania Prisons? Isije kana wao kimoja tu alafu ikamalizika hivyo, au Yanga wakaanza kwa kupoteza katika mzunguko wa pili. Andika maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.